Lakini kichwa cha somo leo hii kinasema kuabudu katika roho na kweli. Hicho ndio kichwa cha somo, kuabudu katika roho na kweli. Ndugu zangu, katika miaka mitatu na nusu ya Bwana Yesu kuwepo hapa duniani alifika mahali akaona ni bora atufundishe kuabudu katika roho na kweli. Kilichofanyika ni kwamba muda sahihi ulipofika wa kufundisha somo hilo, yeye alikwenda kinyume cha taratibu za Waisraeli. Alikwenda kinyume kwa sababu kama ningechora ramani, sehemu hii ya chini ingekuwa labda ndo Jerusalem, lakini sehemu ya juu kwenda kaskazini hapo ni Samaria, lakini juu kabisa ni Galilaya. Lakini kilichokuwa kinafanyika ni kwamba Muisraeli hakutakiwa kuchangamana na mtu wa taifa jingine, kwa sababu makabila yetu yote yalikuwa ni najisi mbele ya Waisraeli. Kwa hiyo ilikuwa ni marufuku tena hata kukaa naye, hata kuongea naye mtu ambaye sio Muisraeli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini Yesu Kristo kwa kuwa amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote, akafanya kitu ambacho kidogo walimshangaa. Ilikuwa ni desturi Myahudi kama anatoka hapa Yerusalemu ili aende Galilaya, lazima apite pembeni pembeni huku, akwepe kupita katikati ya Samaria. Lakini siku hiyo akachukuana na wanafunzi wake, na wale wanafunzi wala hawakumuuliza kwa sababu walijua huyu ni Bwana. Amina.
Amen.
Wakamwambia tupite hapa, wakaongozana kupita. Ilipofika nyakati za mchana, wakafika mahali wakapumzika. Ilikuwa ni kwenye kisima cha Yakobo. Walipotulia pale kwa kawaida kina mama wa Kiisraeli hata wa pale Samaria vile vile walikuwa mara nyingi wanateka maji asubuhi. Lakini kitu cha tofauti kidogo, mama mmoja akaja kuteka maji mchana. Biblia haisemi ni saa ngapi, lakini nasema mchana. Alipofika pale akamkuta Bwana Yesu yuko pale, lakini hakumuelewa, na wanafunzi wake, lakini wote walikuwa wanaume, hakuna mwanamke aliyekuwa pale. Alipofika pale akaanza kuteka maji. Bwana Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Lakini wale watu wanafahamiana. Muisraeli anamfahamu Muisraeli mwenzake, asiyekuwa Muisraeli anaweza kumuona mtu mwingine akamfahamu. Kwa hiyo yule mama alijua huyu ni Muisraeli, huyu sio Msamaria. Lakini akasema, sasa inakuwaje unaniomba maji? Wewe unaniomba maji mimi? Hujui kama sisi hatuchangamani? Akamwambia, laiti ungalijua karama ya Mungu, ungeniomba mimi maji nikakupa. Ungeniomba mimi maji nikakupa, ambao ukishakunywa hayo maji hutaona kiu tena. Akashtuka yule mama. Akasema, haya maji ni ya namna gani haya? Yaani wewe unipe maji mimi ninywe nisione kiu tena? Sasa ndio. Lakini Bwana Yesu akamwambia, je, una mume? Naye akamjibu kama vile yule mama alikuwa na nia mbaya. Alimjibu kama mtu mwenye nia mbaya. Labda alimuona kijana ni handsome, kijana mdogo tu wa kawaida. Akamwambia, sina mume. Mimi najua hata sisi tulichumbia zamani, siku za nyuma hizo. Lakini wanaochumbiana sasa hivi hata kama wataongea mengine yote, lakini atauliza, je, una mchumba? Maana hawezi akamuuliza una mume kwa sababu anajua kabisa huyu hajaolewa. Lakini akauliza una mume? Sasa sina. Akamwambia umesema vema, kwa sababu Umekuwa na wanaume watano na hata huyu uliye naye si mume wako. Ai, ai, ai. Ikamchanganya hiyo. Bwana, sasa au wewe ni nabii? Maanake aliona sasa hapa kazi imekuwa. Maanake amejua kabla hata hajamuuliza. Ndugu zangu, hebu tuangalie andiko, tuende haraka kidogo. Injili ya Yohana sura 4 mstari wa 23 na 24, nitasoma mwenyewe. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo. Narudia hapo. Lakini saa inakuja. Haya maneno Yesu anamwambia. Lakini saa inakuja na saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Ndugu zangu, hapa nitazungumzia mambo matatu katika andiko hilo. Kwanza, Bwana Yesu mpaka anasema hivyo, ina maana alimwambia hivi, Bwana, sasa wewe nimeona kama wewe ni nabii, lakini wazazi wetu walituambia hapa ni mahali pa kuabudia penye kisima cha Yakobo, lakini ninyi mnasema mahali pa kuabudia ni Yerusalemu. Aha, akagundua hapa ni pa kumaliza utata. Ndipo anasema saa inakuja na saa ipo. Hakusema saa ipo na inakuja. Mtu unaposoma au unapofundisha usichanganye mambo pale. Ameanza kusema saa inakuja, halafu anasema saa ipo. Wala hakusema saa ipo halafu inakuja. Hebu ni kuchanganulia kidogo pale. Anaposema saa inakuja ni tofauti na kusema saa ipo, kwa sababu Yesu Kristo akiwa amesimama pale, ana maana saa inakuja, yani kabla yeye hajafika pale kusimama na kusema hayo maneno, hiyo taarifa ilikuwepo kwamba ipo taarifa itakayokuja. Kwa hiyo taarifa imeendelea kuwa itakayokuja mpaka pale Yesu alipofika amesimama hapa. Nirudie tena kidogo, naona itakuwa ngumu kidogo. Nasema hivi, anaposema saa inakuja, maana yake ni hii. Ina maana kabla Yesu hajazaliwa, na hata alipokuwa amezaliwa, kwa kuwa kuabudu kulikuwa kumekuwa allocated, yani kumepangiwa, lazima watu wawe kisima cha Yakobo, lazima watu wawe Yerusalemu. Kwa hiyo ilikuwa taarifa ni hiyo. Sasa taarifa imeendelea hivyo, taarifa imeendelea hivyo mpaka siku ile Yesu amesimama hapa, ndipo anasema saa inakuja. Lakini maana hapa aliposimama sasa ndio mwisho wa hiyo saa. Semeni amina kama umenielewa. Lakini ina maana mpaka alisimama hapa, ina maana saa iliyokuwa inakuja taarifa yake inakuja. Anasema saa inakuja, lakini anasema na sasa ipo, semeni amina. Ina maana Yesu ndio anaiannounce, ndio anaitamka kwamba tayari imeshafika kuanzia leo, sio inakuja. Hivi kuna mtu amenielewa hapa? Aha, asante sana. Ina maana tangu huko nyuma ilikuwa inakuja, lakini sasa yule anayeileta amefika mahali anasema na sasa ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa fanya hivi kidogo, kama umeelewa. Lakini kumbe mmeelewa bwana. Haleluya. Ndugu zangu, hicho ndicho alichokisema Bwana Yesu. Nimesema tazungumzia mambo mawili hapo, saa inakuja na saa ipo. Hebu nizungumzie hii ya chini tena. Hapa chini anasema Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hapa juu anasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Ala, nilipofika hapo nikasema hebu Roho Mtakatifu anisaidie hapa. Anasema Baba awatafuta. Kumbe maana yake nini? Maana yake hao watu wanaoabudu katika roho na kweli ni wachache. Hata kama ukusema amina, lakini kweli ni wachache. Na kuwapata hao, yani Mungu wetu, yani hao ndio anaowatafuta. Hebu unaonaje ukiwa ni mmoja kati ya watu wanaotafutwa na Bwana Mungu katika kuabudu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana Mungu anajua hata kama tumekuja wote hapa ndio tunamwabudu Mungu, lakini sisi wote hatumwabudu Mungu kwa level hii au kwa kiwango kimoja. Huu ndio ukweli. Bora wewe umesema amina. Hatuabudu Mungu katika lengo hili moja. Kwa sababu tunaweza tuko tunaabudu hapa, mtu yuko anakusanya madeni Kariakoo huko. Ndio. Tunaweza tukawa tuko hapa tunaimba pambia kuabudu, kumbe anakumbuka kuna mtu alichukua kitu chake lakini hajamrudishia. Lakini mwingine ana mipango. Ngoja tuache hiyo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndipo pale Mungu anasema anawatafuta. Hebu na mimi leo niwe mmoja wa wale wanaotafutwa. Hapa nimeandika hivi. Neno hili ambalo tumesoma katika Injili ya Yohana sura 4, alilitamka kama kuwapa maelekezo sasa watu wote walioko duniani ambao wanamwabudu huyo Mungu, kwamba kuanzia sasa itakuwa ni hivyo. Sikiliza nilichoandika hapa. Wapendwa, Waisraeli walifundishwa kuwa na sehemu maalum ya kuabudia. Waisraeli walifundishwa kuwa na sehemu maalum ya kuabudia. Ndio maana yule mwanamke Msamaria alimwambia Yesu kuwa ninyi mnasema Yerusalemu ni mahali pa kuabudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome tena. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali pa kuabudia.